مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Kwa hiyo inabidi ufike pale mapema siri. Sasa wale wakulima wanapoleta bidhaa pale wanakukuta wewe upo, unanunua ile bidhaa yao. Sasa soko linabakia kwako. Wao wanapokuwa wameshaondoka, yule anayeuza kwenye magenge, wenye masoko madogo wanakukuta wewe pale. Sasa bei,
Lakini faida ipo.
Ala.
faida itakosaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Ibrahim, upo Sheikh?
Heri heri.
Ala, Ibn Taymiyyah. Mashaallah.
Bwana upo?
Aya, Jubli Kasri. Miti lazima ikatwe.
Muhimu.
Sana. Sheikh Khatib vipi?
Muhimu.
Khairi.
Saka bwana, karibu.
Asante, shukrani.
Za huko vipi?
Alhamdulillah khairi.
Tupo bwana.
Nashukuru jamani, lakini nasikitika dunia haijabadilika bado. Japo wenzangu wengine wanaibadilika, ila mimi naona haijabadilika.
Vipi tena?
Kuna watu jamaa wanaomba kiasi hiki. Yaani watu ulijuaje kama Musa? Yaani hakuna, yani ni mtu anaomba anaomba anaomba, yaani mtu ni omba omba ni kero.
Yaani mimi nilivyokuwa unatokea huku, nilivyokuwa unatokea hivi. Yes, napenda kukaa pale pembeni, nikajua umeshakutana naye.
Nimekula kizinga kimoja cha maana. Bwana, hakuna watu wanaomba bwana. Yaani ni omba omba omba. Yaani kila siku yeye ni mtu wa kuomba, ni kila siku yeye ni mtu wa kuomba. Yaani kinachomtofautisha kati yake yeye na wale wanaomba omba barabarani, kutoka tu huku mitaani kwenda kukaa barabarani kuwa anaomba omba. Sasa imekuwa ni kero. Yaani ni kero, ni mtu wa kuomba.
Unajua Mwenyezi Mungu ametufundisha akasema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa masengenyo na maudhi.
Naam. Sio kwa bana Sheikh.
Sasa huyu mmemsaidia mmoja tena kumsema hapa.
Huyu amezidi bwana. Hatari. Ila hicho kifaa hujakutana macho mimi ni kifaa maalum kwa ajili ya kuomba.
Mimi nasema hivi, yani mimi mtu kama yule akija kwangu, yani maji yale ya ugali ambayo mke wangu anasongea ugali, basi mimi naongeza maji, anageuka maji ya
Na. Naam. Ndio. Wewe bwana na mimi nakwambiaje, asiyefunzwa na wazazi wake ulimwengu utamfundisha.
Namfunza maisha. Tamfundisha.
Jamani, tafadhalini kidogo.
Naam.
Mimi nimekusikilizeni vizuri sana katika habari zilizokuwa zikizungumzwa hapa.
Naam.
Hapa kuna wajihi mbili, kwa maana kuna mambo mawili hapa ambayo ni muhimu sana, lazima muwe makini ndugu zangu.
Tayeb. Naam.
Mimi binafsi nina jambo zuri sana la kukupeni nyinyi mpate kulielewa, lakini
Tayeb.
Naam.
mkilizingatia vizuri, lakini kadhalika pia iwe ni taarifa imfikie huyo Bwana Musa. Raaitu alqanaata rasa alghina fasabartu biadhyaliha mutamassikin fala dha yarani ala babihi wala dha yarani bihi munhamik fasirtu ghaniyan bila dirhamin amurru ala nnasi shibha almalik.
Naam.
Hebu ntazameni mimi namna nilivyo. Raaitu alqanaata rasa alghina, nimeona sala la kukinahi kwa maana ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri wa aina yoyote.
Naam. Tayeb.
Fasabartu biadhyaliha mutamassikin, basi nikafanya subira kutokana na madhila na dhiki na shida nilokuwa nayo. Mimi ni mtu wa kufanya subira katika hali za namna hiyo. Fala dha yarani ala babihi, hakuna huyu ambaye alishawahi kuniona mimi katika mlango wake nikimgongea na kumwomba chochote. Wala dha yarani bihi munhamik, wala huyu hajawahi kuniona nyumbani kwake nikimpigia magoti na kudhalilika ili nipate kile alichonacho. Sijawahi kufanya kitu cha namna hii. Fasirtu ghaniyan bila dirham, matunda ya mimi kuwa katika hali ya namna hiyo nikawa ni tajiri nisiyokuwa na fedha. Amurru ala nnasi shibha almalik, nikawa napita kwa watu wakiniona mfano wa mfalme, wakiniona mtu nina pesa nazo, lakini kumbe sina kitu bwana, katika hali kama hizo.
Allah.
Nini lengo? Sababu nimeficha dhiki zangu na nimekinai na kutosheka katika hali niliyokuwa nayo.
Ewa.
Na ndio maana mmoja katika wasemi akasema, idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa.
Ewa.
Pindi ambapo utapokuwa ni mwenye moyo unaokinai na kutosheka kutokana na hali yako uliokuwa nayo, basi wewe na mtu aliyomiliki dunia, mwenye vitu vyote duniani, utakuwa sawa sawa, maadamu moyo wako unakinai, unatosheka na hali yako.
Naam.
Sasa huyu bwana Musa leo mnamsengenya, mnamsema kwa sababu ya kuomba kwake, inaonyesha namna gani na yeye hakuweza kuhimili na shida zake mwenyewe.
Naam.
Kabisa.
Na ni kweli.
Hili ni jambo baya sana.
Ni kweli kabisa.
Unajua sio kwamba labda sisi hatuna shida. Mimi nina shida zangu, naweza nikakwambia Sheikh Ibra, nikachukua kila kitu ulichokuwa nacho na bado nisitosheke.
Naam. Allah.
Sasa kuna muda mwingine lazima uwe strong, uvumilie kwa yale yanakukuta. Hakuna haja wewe ukishapata matatizo basi mtaa mzima wote wajue kwamba wewe una kitu na hiki. Hapana, lazima kuna mambo mengine strong. Wewe unafikiri sisi hatuna shida? Sisi tuna shida zetu.
Na ndio maana anasema ukiyashika haya fadhila, neema na madhila kama haya hayawezi kukusibu.
Tayyib.
Kwa hiyo ni vizuri sana kukinahi na hali yako.
Mimi niseme taarifa.
Inshallah.
Shekhe, ujumbe umefika. Shukrani sana. Lakini mimi ninachosema ujumbe umefika.
Jazakallahu khair.
Inshallah.
Na.
Huu mguu unaotoka hapa ni moja kwa moja. Tena nimemnuia kabisa kwa dhati. Nikamfikishia ujumbe. Hawezi kuwa omba omba kiasi
Na.
Sasa ili tumfikishe vizuri, acha twende.
hicho bwana. Na wewe unaunga tena.
Hebu tuondoka.
Na wewe umo.
Acha baki.
Haya bwana.